Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
When I met you, then I felt you, my world became so.
Anaitwa Tanasha Donna, East African Cardi mwenye tekero tekero zake. Ni hitmaker wa ngoma kadha wa kadha kama Sawa, ngoma kama Gere na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo wewe unazifahamu. Hatimaye leo hii Septemba 25 ameachia mashine nyingine mpya kabisa ya moto inayokwenda kwa jina la Na Wewe. Kifaransa inasomeka kama Avec Toi. Mimi sio Mfaransa, sema najaribu kulisoma kama Wafaransa wanavyolisoma hilo neno. Linamaanisha with you. Kiswahili ndo na wewe. Kiingereza avec toi ni with you. Kiswahili ndo na wewe. Tanasha ana uwezo wa kuongea lugha nyingi, bahati nzuri ana uwezo wa kuongea Kifaransa, Kiitalia, Kispanish na lugha nyingine kadha wa kadha ambazo amejaliwa kuzizungumza. That's why nyimbo zake nyingi amekuwa akitumia ya maneno ya lugha ambazo hapa East Africa zilikuja na ndege wala sio meli. So hii ngoma inaitwa Na Wewe, lakini kwenye mabano akaweka hilo neno ambalo au hayo maneno ambayo ni ya Kifaransa. So huenda mashabiki zake wengine wanatokea huko nchini Ufaransa, ameona wasipate tabu na pia uelewe maana hiyo ngoma ni ipi. Na wewe, afu kwenye mabano akaweka hiyo avec toi, hajaweka Kiingereza, lugha ambayo naweza kusema ni worldwide, dunia nzima inazungumza lugha hiyo, akaweka avec toi. Sasa ndani ya hiyo ngoma kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza, je, hajaimba hayo maneno ambayo huwa anaimba kila siku, matekero tekero, mateamo teamo, je hajaimba humo ndani bana? As normal as usual ameimba pia kwa lugha ya wenzetu. Naomba nikuwekee hapa baadhi ya maneno ambayo ameyaimba kwa lugha ya ndugu zetu wa ukoo barani Ulaya.
Je suis content, tu es mon ange, baby. Ici près de moi, de moi.
All in all, msemo wa Baba Levo, ngoma ni kali ya moto kupita maelezo. Na director wa video hiyo ni jamaa mmoja anaitwa Wambia Kale, jina lake linasomeka hivyo, lakini producer ni Sheko Media na watu wengine amewapa credit hapo, lakini yeye mwenyewe ndiye creative director, yani yeye mwenyewe aliamua hicho kichupa kiwe cha namna hiyo. So yule director kazi yake ilikuwa ni kuchukua idea za Tanasha na kuzifanyia kazi, ila creative director ni yeye mwenyewe. Mzigo unauonaje? Je, ngoma ni kali au ya kawaida? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Na jina langu naitwa Middle Simba.